Mheshimiwa Nape, umezungumza hilo. Je, unasemaje kuhusiana na swala la kisiasa? Swala la kisiasa kwa maana ya kwamba mama sasa hivi ameshaanza kutoa maamuzi fulani. Sasa hayo maamuzi, wewe una maoni gani kuhusiana na maamuzi ya mama ya kufanya mabadiliko katika serikali, lakini vile vile utaunganisha na hilo masuala ya kisiasa yaliyo.
Kwanza niseme kwamba jambo moja zuri sana na Mama Samia, na hili nilishalisema toka mwanzo. Nililipa tafsiri kwamba Mama Samia kwangu mimi ni zawadi ya Mungu kwa Watanzania. Amekuja kutufariji wakati wa msiba, lakini pia ataendelea kutufariji kwa kufanya mambo ambayo kwa kweli yatakuwa ni mema kwa nchi yetu. Na Mama Samia ni mwanasiasa na ni mwanasiasa mzuri. Tofauti na mtangulizi wake aliwahi kukiri mara kadhaa, alikuwa anasema mimi jamani, mimi sio mwanasiasa. Lakini Mama Samia ni mwanasiasa. Na mwanasiasa mzuri ni yule ambaye anajua kufanya uamuzi sahihi, mahali sahihi, wakati sahihi na kwa mtu sahihi. Hii ndio tafsiri ya mwanasiasa mzuri. Mwanasiasa mzuri anajua kufanya uamuzi sahihi kwa wakati sahihi, mahali sahihi, kwa mtu sahihi. Mtu anayeweza kufanya uamuzi namna hii ni mwanasiasa. Mama Samia anao huo uwezo. Kwa hiyo hata maamuzi anayoyafanya ukiangalia anapiga hesabu sana za kisiasa. Ndio maana kila akifanya watu wanasema wow, ametusurprise, amefanya hivi, kwa sababu sio jambo ambalo tulilizoea sana. Lakini kwa mwanasiasa yoyote mjanja akiangalia anajua mama hapa amepiga hesabu nzuri za kisiasa. Na ni mnukuu waziri aliyewahi kuwa waziri mkuu wa Uingereza Mama Margaret Thatcher aliwahi kusema, ukitaka jambo lisemwe la kisiasa mpe mwanaume, lakini ukitaka jambo litendwe vizuri mpe mwanamke. Kwa hiyo kwa mama hili mimi nampongeza kwa ujumla wake kwa maamuzi haya ambayo anayafanya. Na sina mashaka kwamba mama atatupa mwelekeo mpya, pamoja na kuendeleza yale mambo mengi mema mazuri yaliyofanywa na mtangulizi wake kwa sababu ya taratibu zetu za kichama, kwa maana ya ilani ya uchaguzi na vitu vingine, lakini mama atatupa namna bora zaidi ya kuyafanya hayo. Na mtaona ameanza hata jana amesema, amecomment juu ya namna ambavyo TRA wanakusanya mapato. Kwa sababu ukusanyaji wa mapato, niliwahi kusema ndani ya bunge, ni taaluma. Taaluma ambayo tunawafundisha watu. Tuna vyuo kabisa vya kodi. Tunawafundisha watu namna ya kufanya. Kwa hiyo utaona mama anaanza kutuondoa kwenye ule utaratibu tulioanza kufanya wa kutumia nguvu, wa kuwasukuma sana watu. Anatupeleka kwenye kutumia akili kukusanya kodi badala ya kutumia nguvu. Kwa hiyo tutakusanya na lengo inawezekana likaongezeka, lakini kwa namna ambayo ni bora zaidi. Kwa hiyo hata maamuzi anayoyafanya nimeona, na mimi nimpongeze na niwapongeze wale ambao mama amewaamini na kuwapa fursa. Wito wangu waende wakawe wazalendo, wakafanye kazi, wamsaidie mama tuijenge nchi yetu. Amefanya vizuri na nawatakia kila laheri, kuanzia wote wale ambao amewateua, kuanzia makamu wa rais, katibu mkuu kiongozi mpya, mawaziri, manaibu waziri, lakini na uteuzi atakaoendelea nao. Na vizuri tumuombe Mungu aendelee kumpa busara hii anayompa, hekima, lakini na ujasiri wa kufanya maamuzi, ili aendelee kuteua watu watusaidie katika kuijenga nchi yetu, lakini wamsaidie katika kutimiza ndoto zake. Najua mtangulizi wake alikuwa ana ndoto na ambazo walishare pamoja. Mtangulizi wake alikuwa na namna ya kufanya, na mama atakuwa na namna bora zaidi ya kufanya ili tuyafikie